Leo mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba dhidi ya Yanga ndiyo habari ya mjini, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni moja ya wafuatiliaji wa mchezo huo akiwa dimbani kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Uhondo Online TV na mimi ni Omari Hassani, mzee wa dimbani. Mara baada ya mchezo kumekuwa kuna maandiko mbalimbali katika mitandao ya kijamii na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Mo Dewji ameweza kuandika hongera watani kupitia ukurasa wake wa Twitter kwa maana ya kukubaliana na kile ambacho kimetokea ndani ya uwanja. Na Mwigulu Nchemba, dokta huyo waziri wa fedha na mipango, yeye ameweza kuandika kazi iendelee. Nilipoona tu mheshimiwa rais yupo uwanjani nikaona wamekwisha, hawajawahi kushinda mbele ya rais hata mara moja. Yanga oye! Ameweza kuweka hiko ni kama kibwagizo tu ambacho mara kadhaa mashabiki wa Yanga wamekuwa kijinasibu mbele ya mashabiki wa Simba kwamba endapo inatokea rais yupo ndani ya uwanja basi wao kupata matokeo na kwa ni ngumu. ZITTO Kabwe, mmoja wa wanachama kindakindaki wa Simba na mashabiki pia, ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, asiyekubali mshindani asiyekubali mshindani sio kushindwa. Oh, sorry. Ameweza kuonyesha kwamba inawezekana mchezo umemfanya kidogo akosema mpaka kuandika. Ameweza kulisahihisha hilo kwa kusema asiyekubali kushindwa si mshindani. Poa, next game. Na mchezo ambao unafuata kati ya Simba dhidi ya Yanga utakuwa ni wa fainali ya kombe la shirikisho utakaofanyika kule Kigoma tarehe 25 mwezi huu wa 7. Yanga ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo na Simba watakuwa wenyeji. Katika mchezo wa leo, Yanga wameweza kunufaika na bao pekee la Zawadi Mauya ama Gift, unaweza ukamuita hivyo, akipiga shuti kali kweli kweli mnamo dakika ya 11 ya mchezo, na likawa ndio bao pekee katika mchezo wa leo. Mpaka dakika 9 za mchezo zinatamatika, Yanga 1 Simba 0. Na hayo yalikuwa ni maandiko ya baadhi ya wadau kuhusiana na mchezo wa leo. Usisahau kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka Uhondo Online TV, na mimi ni Omari Hassani.